Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
BIG CHAWA.
Salama brother.
Poa.
Big Chawa hapa kutoka East Africa Radio Tanzania, nilikutafuta sana juzi. Ya, kwa hiyo ulinitaarifu kwamba sababu ya kifo cha brother Ndikumana ilikuwa ni nini?
Nimeshakwambia blaza, nimeshakwambia, kwa hiyo haina haja ya kurudilia mara mbili.
Ulinitaarifu kwamba aliwekewa sumu, imegundulika hivyo.
Ya, nimeshakwambia, kwa hiyo haina maana tena kurudi mara mbili, sababu kila kitu kishasikika nini, kila kitu kishajulikana.
Hiyo ni ripoti ya postmortem ya daktari? Hiyo taarifa ya kwamba aliwekewa sumu marehemu ni ripoti ya postmortem ya daktari?
Hapana, hiyo ni ya kwetu sisi ambao tunajua kila kitu.
Okay. Kwa sasa mipango ya familia ikoje baada ya kugundua kitu kama hicho?
Hamna mpango wowote, mpango tu ni kumwachia Mungu. Sio mpango kumwachia Mungu, sababu kila nafsi itaonja mauti. Ndio hivyo.
Poleni sana. Irene Uwoya amefika hapo kwenu Rwanda?
Amefika.
Alifika lini Irene Uwoya?
Mwambie tu mimi. Hiyo mimi naona haina maana tu, hiyo yote haina maana kuzungumzia, unaona sasa hivi.
Mpaka sasa hivi bado yuko huko Rwanda au amesharudi Tanzania?
Yuko hapa.
Na vipi kuhusu ushirikiano wa familia yenu kwa Irene Uwoya?
Basi sisi hatuna tatizo kabisa, hatuna tatizo naye hata limoja.
Okay. Na ripoti ya postmortem ya daktari ilisemaje kuhusu kifo cha marehemu Ndikumana?
Daktari yeye kasema ni mshtuko wa roho.
Ripoti ya daktari inasema hivyo. Nyinyi mmejuaje kama aliwekewa sumu? Mmejuaje?
Sisi tunajua sababu ndugu yetu tunamfahamu vizuri sana kuliko mtu yoyote hapa duniani. Unaona?
Yeah.
Sawa. Hajawahi kuwa na matatizo ya roho, hajawahi kuwa na matatizo ya stress wala nini, unaona kitu kama hicho.
Ladi, ni nani anaweza kama amefanya kitendo cha kumwekea sumu?
Hapo ndo hatujui kabisa, hapo ndo hatujui. Lakini tunajua wabaya ni wengi. Kila mtu akiwa anatembea huwaga anatembea na wabaya wake, unaona? Na mtu unaweza kuona anatembea na mtu hujui kama ni mbaya wako, kumbe ni mbaya wako. Sasa kwa hiyo ni kumwachia Mungu. Sisi hatujali yoyote, kikubwa tu amemuua Ndikumana, lakini Wandikumana hawajawaua, Wandikumana wapo wengi tu kwa sana.
Na vipi? Okay. Na vipi kuhusu Irene Uwoya amesema atakaa kwa muda gani huko Rwanda kwa ajili ya shughuli za msiba hizo?
Wakibisha. Hapana, sifahamu kabisa.
Jana umekutana naye au leo mapema?
Na tushakutana naye sana tu. Tuko naye
Kwa hiyo yuko nyumbani, amefikia nyumbani au hotelini?
nyumbani kabisa.
Moja, nilizungumza na Krish mtoto wa marehemu Ndikumana, akaniambia ana ndoto za kuja kuwa mchezaji. Mna mipango gani ya kuweza kumfikisha kwenye ndoto yake ya kuwa mchezaji mkubwa duniani?
Na tutajaribu kumsaidia sababu kama familia nzima ni wanasoka. Sasa kwa hiyo unasikia ni kipaji ambacho anakuwa iko nacho tayari, unaona? Kipaji ambacho anakuwa iko nacho tayari, inabidi sasa kumsaidia.
Mbali ya Uwoya kutoka Tanzania amekuja nani mwingine?
Hapana, saidia familia yake.
Familia yake, kwa maana kwamba mama yake.
Ndio.
Alafu mwingine ni nani?
Na mwanetu. Na
Krish. Amna rafiki yake alikuja kutoka Tanzania wa Uwoya?
hapana, hamna. Si wajinga watakujeja wakati wajinga wote.
Kwa nini unasema ni wajinga Ladi? Kwa nini unahisi ni wajinga Ladi?
Kitu kama hichi wakati kipindi ulikuwa na ushirikiano na marehemu kwenye raha nini, kwa nini kwenye shida usikuwe na ushirikiano naye? Ushirikiana hata na familia nini kama walivyofanya wenyewe. Sababu tujuane kwenye raha na shida, sio kwenye raha tu.
Kuna msanii wa Bongo Movie amekuja hapa, baadhi waliahidi wangefika huko Rwanda.
Hamna hata mmoja.
Kwa ujumla ni watu wanne pamoja na mwanae. Na kuna baadhi ya watu wanahusisha kifo cha marehemu na kutengana kwake na Uwoya pamoja na harusi yake hivi karibuni na Dogo Janja. Ilimwathiri marehemu siku za mwisho?
Hiyo haiwezi kumwathiri hata kidogo, na hiyo wallahi kabisa, hiyo wallahi billahi, hiyo haijamwathiri hata mara moja, wala haiwezi kumletea problem wala mara moja, wala haijamuumiza wala mara moja, bali yeye ndo alikuwa alimpa. Nadhani mwendo si ndo mlitangaza nini kwenye taarifa zenu za habari, sijui mara kasema hivi kasema hivi kasema hivi, alikuwa shampa freeway kabisa, anamwambia fanya unachokitaka. Sasa ingemwathiri kwa nini?
Taarifa za harusi ya Uwoya na Dogo Janja zilifika Rwanda?
Sasa zilifika,
Na kwa marehemu pia alizipata hizo.
alizipata vizuri sana, na sisi tumezipata, na akachukulia kawaida kawaida tu. Kwani vipi? Kwa nini mume wala imwasiri brother wangu?
Haiwezi kamwasiri ile kitu kidogo sana.
Moja ya posti za mwisho za marehemu Ndikumana ni ile picha iko na mwanamke fulani hivi supermarket. Kwa hiyo ni shemeji yako rasmi yule au alikuwa na mahusiano ya kawaida kama girlfriend?
Ule ni shemeji yangu.
Hali yake ikoje sasa hivi baada ya kufariki mumewe?
Ashachukulia ndio hivyo, ndo kazi ya Mwenyezi Mungu, zaidi ya kulia kilio tu sana nini, saidizana na familia.
Okay. Na huyo shemeji yako sasa hivi amekutana na Uwoya hapo nyumbani? Wamezungumza?
Wamezungumza.
Na wewe kama shemeji zako, Uwoya shemeji yako wa zamani na huyo ni shemeji yako wa sasa hivi. Uwoya ana mtoto. Mahusiano yao umeonaje tangu afike hapo Uwoya Rwanda?
Mimi nimeona poa tu. Nimeona poa, mtu wangu siwezi nikamtupilia nini. Tuliishi vizuri mimi na yeye, hatujawahi kugombana wala nini, hapana. Tuliishi vizuri tu sana. Ndio kwa maana na baadhi hivi tunaishi vizuri. Wale wa Bongo Movie ambao walikuwa wakijifanya ni marafiki zake na Amadi, jinga, sijui kama unanielewa.
Yeah. Waambie chochote Bongo Movie Tanzania na kusikia saizi hapa, waambie chochote.
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kuambia tu wao wanajifunza kuwa na watu kwenye raha na kwenye shida, unaona? Sababu msiba ni wa kila mtu na msiba unamtokea kila binadamu.
Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
BIG CHAWA.